Qoyska ayaa lagu tuuray jahwareer kadib markii wiilkooda la waayay uu dib u soo muuqday. Qoys ku nool xaafadda Salaax ee qaybta Madogo ee ismaamulka Tana River ayaa toddobaadkii hore jahwareer ku dhacay kadib markii wiilkooda oo ay u maleeyeen inuu dhintay oo la aasay uu soo noolaaday oo dib guriga ugu soo laabtay. Arrintan waxa ay bilaabatay bishii Juun ee sanadkii hore markii Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan 14ta ay xirtay madaxa Saaka Muumina Haaruun kadib markii si dhuumasho ah oo mugdiga ugu soo galay gurigeeda abbaaro 2dii subaxnimo, isagoo ku andacoonaya inuu doonayo inuu iibsado kaarka hawada ee taleefanka gacanta. Muumina ayaa u yeedhay odayaasha deegaanka oo su'aalo weydiiday wiilkan, waxayna kula talisay maamulka inay ka kaxeeyaan saldhigga booliiska ee Madogo.
Siku kama leo tumekuja hapa kuhakikisha ama kuhakikishia katika jamii ya Muyaya kijana ambaye ilikuwa tunasema ameshapotea ama ameshauawa, kumbe bahati mbaya wale meona hiyo kijana ambaye amepatikana juu ya maji si kijana Awata, ni mwingine. Bahati mzuri ile kijana ilikuwa medani wamekufa, kumbe iko hai na Mungu akaleta nyumbani. Baada kijana amefika nyumbani, mimi kama kiongozi nimechukua hiyo kijana, nimepeleka ripoti kwa polisi na meleta kwa polisi. Wasee wa jirani ama jamii ya Muyaya yote imekuja na kila mmoja ameona, na tumehakikisha. Wazazi wanasema kijana yetu ndio huyu, hajakufa. Mtu wetu ambaye sisi tumedhania kama huyu mtu umepatikana kwa maji ni kijana yetu, na sisi tumesika. Katika hiyo wiki watu 7 ndio wamesikwa, yote imerokotwa kwa juu maji. Ni nani anajua? Kwa hivyo hata sisi ilikuwa tumefikiria kama hiyo kijana ni yetu, na wakati imesikwa serikali ndio anajua, serikali ndio imeshuhudia. Kama mtu anakuja madai yeye na serikali, serikali amuoneshe hiyo mahali imesikwa huyo mtu, sio sisi.
Ile kijana mlidhani nimekufa, ni mimi sijakufa, mpaka saa hii niko uhai. Nashukuru na Mwenyezi Mungu mpaka saa hii nasimama hapa. Kwa hivyo wacha tusameane, tuondoke salama.
Hiyo maneno kweli ni ya uongo na kweli ni ya uongo. Lakini sisi kama wamama, kwanza hiyo kitendo tumelaani, sababu watu wetu wa Tana River wako na uchuki na wamama. Chief Mumina sababu inajulikana yeye ni mama, ndio sababu hiyo kitendo ilifanyiwa na hiyo kitu walifanya umsito, hata jamii wengi aliunga mkono kuchangilia hiyo maneno mabaya. Lakini sisi kama wamama hiyo maneno tumelaani, sababu kijana ako hai. Chief alijaribu kujitetea na mashahidi walijaribu kutoa shahidi ya ukweli, lakini ajili ya yeye ni mama ndio ilikuwa hiyo maneno aliweka uzito. Lakini kwa saa hii kijana alipatikana. Kwanza sisi wakati tulifikiria ni ghost, lakini sio ghost, kumbe ni binadamu, sababu ni yule yule ilizikwa ndio alikuja. Yule aliisikwa, hiyo ni kazi ya serikali. Lakini yule ako hai amekuja, tuliona kijana ndio huyu na ni yule yule ilikuwa ilionekana, na saa hii alikuja. Saa hii maneno kwa watu wameisha, lakini kwa family bado tutakaa chini tutaongea. Hajaisha kwa family bado, hiyo maneno ni mzito kwetu.
Mwaka moja iliyopita ilidaiwa ya kwamba Mumina chief ya Saka location Mumina Harun alidaiwa kwamba aliua kijana mmoja ambaye ni kutoka familia ya Wata. Baada ya kusikika ya kwamba Mumina Harun ambaye ni chief ya Saka alidhaniwa kama ameua hiyo kijana, kumbe ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuweza kumuua hiyo kijana, kijana iko hai.
Alipatikana live. Mimi kama kiongozi ya Munyoyaya, kijana ni huyu ambaye yuko hai na ni kijana yetu na ni mtoto yangu. Hata hivi sasa mimi nampenda sana. Ni uongo mtupu, Mumina Harun hakuweza kumdhuru hii kijana. Kwa hivyo ile madai iliyodaiwa ya kwamba Mumina Harun alimuua huyu kijana ilikuwa ni uongo mtupu. Na sisi kama jamii ya Munyoyaya tumesamehe wa ndugu zetu ya Wata kwa sababu sisi tangu zama hizo tulikuwa tunaishi pamoja, hatukuwa na tofauti yoyote.